Ambayo imedumu kwa miaka mingi sasa. Wakizungumza mjini Nakuru, kundi hilo la wahamiaji limesema kuwa licha ya ahadi kutoka kwa serikali mwezi wa tatu kupewa makazi, wangali bado wanahangaika.
We have not settled many people. Na ile serikali ilikuweko iliwacha IDP nje. Ilifanya wakati deputy president aliondoka, ile pesa iliibiwa katika OP. We are going to edit. Tunataka kujua ni mashamba ngapi ilinunuliwa, ni gani settle watu, na nani wajamaliziwa survey, na ni gani wajapewa title. Those will be our work with our minister Njeru na our PS Korir. Tutachunguza mambo ya IDPs ile sehemu tutaweza, and you know we must do the audit kwa sababu pesa iliibiwa mingi sana, na wale waliiba hiyo pesa OP tunawajua, walivunja hiyo kitu yote wakabeba pesa na magunia na wakaenda naye. So we are going to see how we can handle IDPs, even other shamba ingine kama sasa huko pande ya Mombasa, there are shambas mingi ambayo iko na shida, ilinunuliwa na watu wengi kutoka sehemu tofauti, wenyeji huko wakaenda wakasettle. Hatuwezi kuwafukuza. We must look for the way tuone kama wataweza kuwa wenye walikuwa na mashamba kama Waitiki wawe compensated na wale wako wakuwe settled, na wakiwa settled na wagaiwe na wapate title watakuwa akilipa rent rate, eh? Hizo vitu zote watakuwa akilipa, so county will have money, government will have money and people will be settled.
Kwa hivyo wakati ambapo mashamba ya waathiriwa imebaniwa na watu fulani na mashamba ya Maumau imebaniwa na watu fulani, uchumi unazidi kuzoroteka kwa sababu hilo shamba linakaa pale for political speculative purpose. Tunataka rais wetu William Ruto achukue hatamu zake kama rais na deputy president, watusaidie kwa hizo mashamba kwa muda ulio wa haraka sana, tuingie. Tutaki tena mvua ya mwezi wa tisa inayokujaga mwezi wa tisa ipotelee. Tunataka tuwe katika mashamba tulime, tupate hii chakula. Inasemekana ati chakula hakuna, hakuna haja ya kutuchukulia chakula, sijui wanasema ati chakula inachukuliwa kutoka Amerika na sehemu zile zingine, ati ili matajiri fulani watajirike. Hapana, wacheni tukuze uchumi wetu katika agriculture, tujipatie chakula shibe hapa katika nchi yetu ya Kenya. Shamba za waathiriwa hazina kesi, tafadhali, hazina, kwa sababu serikali ndio ilinunua. Unawezaje kuwa na kesi na government ndio ilinunua? Si mimi nilinunua, serikali ndio ilinunua hizo mashamba na hizo mashamba ni zetu.
Mimi naitwa Dennis Juma, memba wa IDP. Mashamba yale ambayo ametuahidi tangu 2013 mpaka saa hizi hakuna kitu ambayo imetokea. President alikuja akaahidi kwamba kufikia mwezi wa tatu ndio itakuwa mwezi wa mwisho kukamilisha kwa shughuli za IDP. Mpaka sasa hivi tunaelekea mwezi wa sita, wa saba, lakini bado hakuna kitu ambacho kimeshughulikiwa.